Kwanza kabisa nataka kushukuru Rais kwa hii speech yake ya leo. Kusema ukweli ni speech ambayo si ya kawaida, na mimi kama mbunge ambaye amechaguliwa, ambaye naongea na wananchi kule chini, ile mambo ameguzia mambo tofauti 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 ambayo inaguza Wakenya, sana sana mambo ya afya ya wananchi. Amezungumzia mambo ya affordable houses, amezungumzia mambo ya maendeleo zile anafikiria ama amefikiria kuanzisha. Watu wakati walikuwa wanamlaumu wakisema hizi hazitawezekana, hii itafanyika, lakini ameprove ya kwamba sasa ameweza kuzungumzia. Pia amezungumzia mambo ya wakulima, amezungumzia mambo ya dola, sababu dola imeshuka katika Kenya. Biashara sasa, wenye biashara wanakuwa na ile afueni ya kufanya biashara kwa sababu pesa za shilingi imeshuka chini na sasa biashara inafanyika. So hii speech yake ya leo imeguza sekta zote za zile wananchi wanataka wasikie, na mimi kama mbunge nataka kumpongeza kabisa kabisa sana kwa sababu ya leo vile amezungumza na the speech ambayo ametoa siku ya leo.
Kuelekea mwaka wa 2026 ambao ni mwaka ujao, na unajua mwaka huu umebakisha tu mwezi mmoja ukamilike. Sijui kama mbunge una matarajio gani, na wewe vile vile ni mwenyekiti wa ODM katika jiji la Nairobi.
Matarajio yangu katika kuelekea 2027, kwanza mimi 2026 nadhania kwa ile ahadi ambazo rais amepeana na serikali pia imepeana, ningemuomba tu ajaribu sana make sure kwamba before 6 December mwaka ujao amemaliza, amekamilisha hizi miradi ndio watu waweze kuona. Basi sehemu nyingi amemaliza na kuna vitu mingi amefanya, na mgala muue, lakini haki yake mpatie. So hii mambo ya kusema kwamba hii haijafanyika, hii haijafanyika, mara one term, mara two term, hii itatusaidia kwa sasa. Kwa sasa ni rais afanye kazi, apewe nafasi yake ile aliahidi afanye. Akikosa kufanya 2027 niko karibu, wananchi wenyewe wataamua. Na kuna wale wanaona wamefanya kazi watampiga kura, wale wanaojafanya kazi pia watakosa kumpiga kura. Kwa hivyo moving to 2026 nataka tumpatie, tumuunge mkono our president na pia serikali kuu through your broad base ya kwamba wafanye kazi, tuone kwamba wamedeliver zile ahadi ambazo walipatia wananchi. Na wananchi wanasubiri, na wananchi wa Kenya sasa si wajinga, na si wale ambao utakuja kuambia ati umefanya na hujafanya na pia umedeliver ama hujadeliver. Wananchi wa sasa wa Kenya ni werevu, na unaweza angalia sana sana hii sekta ya vijana wa Gen Z wanaangalia sana. Kwa hivyo tuone vijana wapata maajira through your climate change, hiyo climate works, na tumeona imefanya vizuri sana. Vijana wanapata ajira na wanafanya kazi. Kwa hivyo vijana pia wajitume, mabiashara hizi za Hustler Fund waingie, wachukue hizo biashara, wachukue hizo loans, wafanye biashara na walipe pia, ndio pia heshima ikue ya kukopa pesa.
La mwisho, mheshimiwa, tumeona ni hotuba hii imetolewa wakati ambao Kenya imetoka tu kwa wakati mgumu, ameweza kumpoteza kiongozi wa ODM Raila Odinga. Wewe kama mwenyekiti wa chama cha ODM katika jiji la Nairobi, sijui ni mambo gani labda kama Raila angekuwa yangeweza kubadilika ama yangeweza kufanyika, ama ni nini kama nyinyi ODM mmeupoteza wakati huu?
I think kabla baba haja afa alikuwa ameweka sahihi ajenda zake 10 na president na wakasign, na ODM party na UDA walisign hizo ajenda 10 kuona kwamba wana imarisha ama wanaboresha yale mambo wa Kenya pia wanataka. Kwa hivyo kulikuwa na mkataba baina ya kiongozi wetu wa ODM Raila Amolo Odinga pamoja na President William Samoei Ruto katika ile ajenda 10, na tunangojea tuone hizo ajenda 10 by mwaka huu zitakuwa zimetimizwa ama hazijatimizwa, kwa sababu ODM ilisema ni mpaka 2027, na mimi naona ajenda zenyewe akiendelea kufanya, sababu wenzetu wa ODM waliingia kwa kama experts na ni mawaziri kama watano. Kuna ma PS, kuna wale wameteuliwa kutoka kwa ODM na wako ndani ya serikali ya broad based. Kwa hivyo sisi tuwaunge mkono, tuwapatie full support, tusianze mambo ya kupiga kelele huku na kule ati wao tufanye hivi ama tufanye hivi, tuwapatie support. Unapopatia serikali ama president support, anakuwa na hiyo motisha ya kufanya kazi. Kwa hivyo sisi tunataka tuwapatie support wa ile mkataba ambao aliweka na Raila Amolo Odinga yatimizwe, na hata pale Raila atakuwa amelala, atafurahia kwa moyo wake kwamba yale ajenda aliwekea wa Kenya through ODM party na our president yamekamilika na yamekuwa vizuri. Na hiyo ndio sasa inaleta utata mingi katika ODM party kuona kwamba kila mtu anasema oh, ilikuwa hivi, ilikuwa hivyo. Ukweli ni kwamba kulikuwa na mkataba ambao uliwekwa sahihi hapa KICC baina ya Raila Amolo Odinga kama kiongozi wa ODM na William Samoei Ruto kama president, na vile vile chama zote mbili UDA na ODM.
Waliweka sahihi. Kwa hivyo mimi nataka tu kusema kama mbunge ama leader ambaye yuko pale chini, wananchi wanataka tu kuona services zimekuwa delivered, na watu wa ODM wanasema wanataka kuona hizo ajenda 10 zimetimizwa na zimefuatwa na zimekamilika. Kwa hivyo sisi tutampatia chance, kama atakuwa ametimiza vizuri, tutampa chance nyingine ya miaka 5. Kwa hivyo hapa kuna watu wa two term, kuna watu wa one term, na sisi tunasema kwa sasa, mimi nikisema, nikiulizwa kulingana na vile Ruto amefanya, mimi nasema yeye apewe two term.
Kuna kelele vile vile ODM na vile vile kuna kiongozi mpya, wale ambao wanapiga kelele ambao labda kuna maoni tofauti, sijui ungewaambia nini?
I think baba aliweka clear, akasema mtu akiwa na maoni yake kwa chama akubaliwe, iwe ni mbaya ama mzuri ikubaliwe. Kuna kamati tofauti tofauti katika chama za ODM zina handle malalamishi, na kwa sasa sisi tunamsupport Dr. Oburu kama our party leader na Madam Governor Wanga kama our national party chairperson, na wale waliteuliwa wote last year, last week sorry, tukiwa Mombasa katika executive meeting yetu ya Mombasa, wale wameteuliwa na wakaapishwa wafanye kazi. Na sisi Nairobi County delegates ama watu wa ODM wa Nairobi tunaunga mkono Dr. Oburu Odinga kama kiongozi wetu, kama wa party leader. Yeye ametosha kuwa katika hiyo nyadhifa ya kuongoza chama cha ODM kuelekea mbele, kwa sababu chama ODM chama kubwa na ina wafuasi wengi na ina heshima mingi kwa watu, na watu wanaitarajia na wanaitaka sana kuona kwamba tumeungana pamoja. Kwa hivyo maoni ya watu ama maoni ya mtu au ya mwingine haikataliwi. Maoni ni maoni, lakini kuna Central Committee, kuna National Executive Committee, kuna Delegates Committee, kuna kamati mbalimbali za kuhandle mambo yetu ya chama. Ndio sasa unaona mtu ataongea kwa podium huko, aongee kwa matanga huko, aongee wapi huko, lakini akishamaliza imeishia hapo. Lazima tungojee National Election NEC, tungojee Central Committee, tungojee nini, na ndio chama inatoka msimamo. Kwa hivyo tukiona labda ameenda kuongea kule, ametoa maoni yake, hiyo ni yake ametoa, na maoni lazima ikubaliwe. Ndio inajenga chama na inajenga mambo ya mbele.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana. Ya mwisho ni kwamba sisi hapa Nairobi tumesema tunaunga broad based mkono kabisa. Hiyo nataka niweke wazi ya kwamba yale mambo yalisemwa na wengine ya kwamba naunga broad based mkono na kusema tu rais apewe nafasi yake ya kuongoza nchi kwa sasa tukingoja tu, lakini mimi nasema aongezwe two term, apewe ya term ya pili, amalize ajenda yake ya ile amefanya kwa 10 years.
Mheshimiwa, kabla hujamaliza, kuna kitu nataka niulizie tuweke wazi kwamba kuna huu kiongozi anaitwa Babu Owino, kulingana na yale matamshi aliongea Mombasa, akisema kuna vile mnafanya vitu ODM bila kumuinput ndani.
Yes.
So unaona maoni yako itakuwa aje?
Maoni ya Babu Owino sio mbaya, alisema anataka kuwa party leader. Hata mimi naweza taka kuwa party leader, lakini mimi kwa sasa sitaki kuwa party leader. Alisema tu kama uchaguzi utaitwa, yeye anataka kuwa party leader. Na hii si mbaya, ni maoni safi. Nimesema maoni yakabaliwa kwa hii nini yetu ya chama yetu. Kwa maoni ya Babu si mbaya. Uchaguzi kuja atajipatia uongozi, ajitupe kwa kiwanja. Au delegates wenyewe wataamua. Kwa hivyo hana ubaya yote.